Habari ndugu wa Tanzania, ni matumaini yangu kwamba mko salama sana. Sasa mimi leo nimewaletea hii clip ya Heche. Heche namuona ni mtu ambaye anahitaji sana kucheza na akili za Watanzania. Na nilishawahi kuambia hawa na Chadema, mipango mlionayo, mbinu mlizonazo chafu, harakati mnazozifanya ovu, Watanzania sio wajinga, ni waelewa na tulishawaelewa. Hebu tukamsikie kwanza kabla sijazungumza.
Alafu anakuja hapa ananiambia CCM juu juu zaidi. Huko juu anafanya nini huko? Huko anakaa Mungu, hapa ndio kuna shida, hapa chini hapa watu hawana maji, watu hawana barabara, wao wanaenda juu kufata nini? Jioni kama saizi wanakuimbieni eti sasa kumekucha, kumekucha saizi saa 12 jioni, na unakuta na mtu amepewa ka t-shirt kamechorwa Samia, hey, jogoo limeisha wika Dodoma. Juzi kiendelea hivi tutachukua miaka 1000 chini ya hao watu. Wanawapa watoto wenu elimu matope tu. Hii kusini, Lindi na Mtwara, kwanza nchi hii tuliambiwa wakati wa kutafuta ukoloni, kuondoa wakoloni, tunataka tuwaondoe wakoloni wazungu, sio kwa sababu ya rangi ya ngozi zao, alituambia.
Bila shaka tumemsikiliza vizuri huyu mtu. Sasa mimi kabla sijaongea aliyoko moyoni, nimemsikia anamtaja Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, muasisi wa Chama cha Mapinduzi, muasisi wa tano. Kambarage Nyerere hajawahi kuwa Chadema. Kambarage Nyerere hajawahi kuwa NCCR Mageuzi. Na najua kinachowasababisha waanze kusema sema maneno yote hayo ya kuikashifu serikali iliyoko madarakani ya mama yetu Samia Suluhu Hassan ni kwa sababu na wao wanahitaji kiti cha urais. Ngoja niwape mfano mmoja hivi. Hawa mimi nawafananisha na wachungaji hawa ambao bado hawajaelimika, ambao wanajitafuta ili waweze kupata waumini. Kuna kitu amekizungumza kwamba mbinguni yupo Mungu. Sasa swali langu la msingi kwanza, mbinguni ni wapi? Hebu nielezee, yani mbingu iko wapi? Kwa sababu unapokuwa unazungumzia mbinguni kule kuna sayari zinaendelea. Sisi hapa ni sayari ya tatu, dunia. Heche, sisi tunakuacha tunakuelewa, na bahati nzuri ninaongea na Watanzania wenye uelewa ambao washakuelewa. Mmekuwa ni watu wa kutengeneza propaganda na vitu ambavyo kwa namna moja au nyingine havileti tija kwa Watanzania, ili isipokuwa ni kuendeleza chuki, fitina na uchochezi baina ya Watanzania na serikali iliyoko madarakani. Tanzania wa sasa, kwanza nataka uangalie Samia Suluhu Hassan kazi gani ambazo anaendelea kuzifanya. Mimi nataka niwaambie uhakika, ni Heche huyu huyu ambaye alimsema vibaya sana mzee wetu hayati wetu Magufuli. Ni Heche huyu huyu na kundi lake la kihuni waliweza kumzungumza vibaya mzee wetu hayati yetu Mkapa. Ni Heche huyu huyu aliyeweza kumzungumza vibaya rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Sasa ninyi kila rais anapokuwa anaingia madarakani ni mbaya tu, ni mbaya. Yaani wabaya watakuwa wangapi? Sasa si kwamba ni kwa sababu tu kwamba serikali ya CCM iko madarakani ndio mnaanza kupayuka payuka, mnajipanga kwa niaba ya kujitengenezea mazingira. Sio kweli. Tulishawaelewa sana na tunawasoma sana vizuri na tunawaelewa bila shida yoyote. Kuna mjinga mwingine nimemsikia anazungumza hapa kwamba kuwa Chadema ni bora kuliko kuwa CCM, kwamba kuwa CCM ni kujitengenezea dhambi. Hebu tumsikilize kwanza.
Ninyi ambao mnaishangilia Chadema, mbele za Mungu mtahesabiwa thawabu, kwa sababu leo kuwa CCM ni dhambi ya kujitakia.
Namsikiliza vizuri huyu wa Tanzania. Ni hawa hawa ambao yupo miongoni mwao aliyeweza kutekwa miezi kadhaa iliyopita, wakasema ni serikali ya mama. Lakini hawa hawa ndio wamekuja na skendo ya ovyo. Nadhani ilikuwa jana, kama sio jana basi ilikuwa ni juzi, kwamba kuna mtu amevamia ofisi yao, imevunjwa, wameiba nyaraka. Sasa najiuliza, ninyi Chadema, ina maana kwenye ile ofisi yenu hamna CCTV kamera ambazo zinaweza kuwanasa watu walikuja kuvunja? Yaani mnatengeneza drama. Mwamba ngoma bwana anatengeneza ngoma mwenyewe na anaicheza mwenyewe. Wewe cheza na hiyo ngoma. Lakini nishakwambia propaganda mnazoendeleza za kuwa mnawapatia fedha watu ambao mimi naweza kusema ni vibaka, watu ambao hawajitambui, wavuta bangi, wanywa viroba, wanywa gongo, ili kusudi waendelee kuchafua serikali ya mama. Ili jambo tumeshalishtukia na hatutoweza kuacha kujibu kwa hoja hata siku moja. Sisi tuko hapa na sisi ni wana CCM, na CCM tunajua ndicho chama pekee ambacho kinaweza kupigania uhuru. Kataa usikatae, tutaendelea kuongoza na kitaendelea kukaa madarakani. Na si hivyo tu, tunawaombeni mumwache mama, tulimpenda wenyewe na tatuongoza wenyewe, na kupitia Chama cha Mapinduzi 2030 hicho kiti mkisawa mwezi mkakipata, ni CCM mbele kwa mbele, na CCM itaendelea kuwa juu kama ambavyo imeendelea kuwa juu toka mwaka 1961 wakati tunapata uhuru. Ilo ukubali ukatae, lakini ndivyo hivyo. Ninyi endelee hizo propaganda, na tulishawagundua mmekuwa mkiingia kwenye media, mmekuwa mkitengeneza vikao vya ovyo ovyo kuweza kushawishi vijana ambao hawajitambui, hasa Gen Z ambao hawajui hii nchi wameitoa wapi. Na mimi niwaombe Gen Z, badilikeni. Huyo huyo Heche ambaye anawaambia kwamba yeye ndiye anaweza kakaa akaitengeneza hii nchi vizuri, ndio huyo huyo ambaye baadaye mtakuja kujuta endapo mtafikiria kumpatia hicho kiti anachokihitaji. Tanzania, chonde chonde, kaeni makini sana maneno ya hawa wahuni. Watakapotupeleka tutakuja kukumbuka shuka kumesha kucha.